Nyamaza. Haya ni mambo ya dunia, yametokea, tumeyakuta. Vumilia.
Oya nangwe, kwa kweli mimi ile tukio lililotokea, mimi kwa kweli bado inaniumiza akili yangu sana mjue.
Lakini mbona amekufa katika mazingira ya kutatanisha sana?
Mimi kwa kweli bado sielewi kabisa.
Ah, anaweza kama mzee Bwanga amemtoa nyemo, maana wale familia mbili hazielewani kabisa.
Ah, afu kweli.
Ni muda mrefu. I say.
Msichana mrembo, msichana bado mzuri kabisa yule, yani wa kuoa kabisa yule.
Umeona eh?
We Yasinta, Yasinta, wapi?
Naenda hapo dukani mara moja shangazi.
Ina maana umesahau yaliyotokea eh?
Yapi shangazi?
Naomba urudi. Nimesema urudi.
Yaani shangazi kukwambia naenda hapo mara moja dukani unarudisha.
Rudi, nimesema urudi. Nimesema urudi wewe mwana, mbona unielewi?
Kwa hiyo shangazi tunapangiana kwenda dukani.
Unataka mimi mjomba wako aje kunikata kichwa hapa? Rudi ndani.
Kwa hiyo mimi siende dukani. Tena watu wengine wala mmekaa na visirani tu, mmeamka na visirani mnatuharibia sisi.
Ndio mimi kisira, naomba urudi. Muone vile kilanga vile kimemkaa pale.
Kuharibiana sisi kwa.
Msichana asubuhi asubuhi unashindwa kukaa huko kuosha vyombo, kufanya kazi, asubuhi asubuhi unatoka.
Mume wangu, kifo cha mwanangu kinanishangaza sana. Sielewi mume wangu nawaza nini.
Mke wangu, mimi pia kifo hiki kimenistua, lakini pamoja na yote bado sijakielewa. Kina mkono wa mtu.
Mimi nimeumia sana. Mimi mume wangu nahisi kitu. Ile familia mzee Bwanga, kwa sababu sisi tunagombea mipaka muda mrefu, miaka mingi. Wale wale moja kwa moja mimi nawahisi. Ni vitu haviwezekani. Mwanangu, asubuhi tunaamka tunamkuta mtoto wetu amefariki. Eh? Sababu haijulikani. Hajaumwa, mzima amelala. Leo nistukie mume wanangu hayupo. Eh? Moja kwa moja ni wale. Sikubali. Nachosema, kama amri ya Mungu basi tutaiona, lakini kama mkono wa mtu patachimbika, tutapimana ubavu kama wao au mimi. Sikubali, haiwezekani, haiwezekani bwana.
Haina shida, tutalitekeleza, tutaangalia. Usiwe na wasiwasi.
Nimeumia sana. Nimeumia.
Nimefika kufuatilia swala la mwanangu, hadi sasa hivi imefikia wapi?
Aha, mzee, nakuelewa. Najua upo katika machungu kiasi gani kwa sasa, lakini hili swala liachie serikali. Tunaendelea na uchunguzi. Baada ya uchunguzi tutakupa mrejesho.
Huo uchunguzi kila siku uchunguzi, kila siku uchunguzi, huo uchunguzi utaisha lini? Hayo mambo gani ya uchunguzi? Uchunguzi, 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 mpaka lini?
Mzee, nimeshakwambia serikali bado inazidi kufanya uchunguzi wake. Kwa hiyo tafadhali tupe muda.
Uchunguzi tu kila siku uchunguzi, hauishi. Ah,
Huko
mbaya.
ubaya wake nini tena?
Wananizungusha, wanasema bado uchunguzi unaendelea.
Kwa hiyo wewe wanapokujibu vile naona kuwaje sasa? Hivi mume wangu mpaka anafika kujibu hivyo, tatizo la kwako wewe hivyo unalichukuliaje? Unalichukua kirahisi rahisi tu. Yaani unashindwa kuongea na wanaume wenzio mkajua nini cha kufanya? Anakushinda wale serikali za mitaa pale. Kijiji chenye kidogo dogo tu kama kisahani cha chai.
Mimi sichukulii kirahisi rahisi, wao ndio wanachukulia kirahisi, lakini
Wewe naona umepoa. Wewe nahisi kama mume wangu unanichanganya na unaniuzi kweli kweli yani. Hivi kwa nini wewe kama mwanamume uvae ujasiri? Kwa nini upambani? Mwanao anaondoka na unakubali tu kirahisi rahisi. Unafahamu uchungu wa mtoto kama sio mwanao eh? Mimi uchangu unaniuma. Mwanangu ameondoka kwa kutatanisha. Leo unaniambia kirahisi rahisi tu. Unanichanganya bwana, fuatilia huko. Ah. Sasa nakwambia ukishindwa nafuatilia mwenyewe. Mimi naona sasa unashindwa. Wanaume wenzio wanashindwa, wewe unashindwa.
siwezi kuwashindwa wanaume wenzangu. Usiwe na wasiwasi mke wangu, mimi nafuatilia.
Nipishe bwana. Hiyo utaleta majibu mazuri.
We mzee Bwanga, mzee Bwanga, vipi mwenzetu? Makubwa mwaka huu.